Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Umeona eh? Nikasema walisema hautaolewa, eti wewe una mikosi. Yesu uliyemtegemea amejibu maombi yako. Umeelewa eh? Kwa sasa kuna uimbaji ambao umeingia kwa sasa hivi. Yaani utasikia tu Mungu mtu anasema Mungu waue hao adui zangu, waue hao mbwa mwitu wakali wameniinukia.
Mwambia kuwaua.
Yaani mtu anatafuta maneno yale mzinga. Mtu anatafuta ile hao ni mbweha tu. Yaani ni maneno ambayo kidogo yana ukali sana. Nina zaidi ya miaka mingi kwenye kazi hii, zaidi ya miaka 20. Nimemtumikia Mungu, nimeona mengi, nimejifunza mengi. Kuna tofauti sana kati ya mziki ule wa kwetu na huu mziki wa sasa. Mziki wa kwetu sisi tulikuwa tunaimba na ukitusikiliza kila mwimbaji alikuwa na ladha yake. Hakuna aliyekuwa anaingilia kwenye ladha ya mtu mwingine. Kimsikiliza Boni Mwaitege unaona kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya Boni Mwaitege pamoja labda na nimtaje kakaangu marehemu Mchungaji Mwansasu. Kulikuwa kuna tofauti sana. Hawawezi hadi hatukufanana. Ukinisikiliza mimi ninavyoimba, huwezi kunifananisha na siwezi kufanana na mwimbaji anaitwa Jennifer Mgendi. Siwezi kufanana na nyimbo za dada Bahati Bukuku. Siwezi kufanana na nyimbo za dada Neema Mwaipopo. Yaani kila mwimbaji nyakati zile. Siwezi kufanana na nyimbo za Christina Shusho. Tulikuwa tofauti. Ukimsikiliza huyu ana ladha yake. Ukimsikiliza na, yani ilikuwa ni kitu ambacho kila mtu anaenda kwenye maono yake. Na kilichotusaidia sisi tulipoanza huduma, hatukuanza ili kutafuta majina. Tulianza huduma, Mungu alituta kwenye huduma, lakini sisi kazi yetu ilikuwa ni kutangaza Injili, kuinua, kutangaza neno la Mungu. Haya mambo ya umaarufu na nini, yani Mungu alituinua tu. Yaani tukajikuta tu tumeinuliwa hata hujielewi. Mpaka umeinuliwa bado hujielewi. Kwa sababu tulikaza katika kuhubiri neno, kutangaza neno la Mungu. Sasa ndio maana umaarufu hauwezi kunisumbua. Yaani haunisumbui kabisa. Sasa vijana wetu wa sasa hivi ni tofauti. Kwanza kumekuwa na ushindani. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe wanashindana. Mpaka unawaangalia unawaonea huruma. Huyu akiinuka uimbaji anataka ashindane na huyu. Huyu akienda studio anamwambia producer, nipe beat ambayo itamwangusha fulani. Fanya vitu, fanya vitu. Yaani wimbo ukitoka upasue. Sasa wewe inakuwaje? Au unamwambia producer, weka vitu. Yaani nikitoka wiki yote hii ni mimi tu ndo niwe kwenye mitandao. Yaani habari ya mjini ndo mimi. Sasa ukishafanya hivyo huwezi kufika mbali. Kwa hiyo kila mafanikio yana hatua zake. Hata ukiongea na waliofanikiwa kuna mahali walianzia. Kwa hiyo lazima ukubali kwenda kidogo kidogo. Ushauri wangu ni kwamba waimbaji wa sasa, lenga sana kwenye kuliinua jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Lenga sana kulitangaza jina la Yesu. Mambo ya umaarufu, kufanikiwa yatakufuata. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Umaarufu au kusikika ni kuzidishiwa, unazidishiwa na Mungu. Katika kule kumtafuta Mungu na kumpenda, basi Mungu anakusaidia, anakufanyia nafasi. So ushauri wangu ni huo kwamba wakaze kumpenda Mungu, lakini pia wasishindane. Lakini pia usitafute sana kutaka dunia ikujue kwa wakati mmoja. Kadri unavyotafuta watu wakujue kwa haraka, ndivyo watakavyokushusha, watakavyokuchoka. Nenda polepole, huna haja ya haraka. Rekodi nyimbo zako, imba, mtumikie Mungu, piga mikutano, jistahi, vaa kwa heshima, jisitiri, usiwe mtu wa kupaparika paparika na mambo ya dunia, kwa sababu nimeona wengi wanachanganya mambo. Mara yeye uko hivi, leo hivi, mwingine anakwambia nimeokoka lakini suruali mlegezo. Mwingine anasema nimeokoka lakini kila mtu ana namna yake ambayo anajua kabisa kwamba hii kama mtoto wa Mungu haifai.
Kwa hiyo ushauri wangu ni hivyo kama mwimbaji wa muda mrefu kwamba basi wakaze kumpenda Mungu na kila mtu atembee katika njia ya Mungu.
Ni msanii gani kama mama unaweza kumkanya kwa anachokifanya?
Sitaki kuwataja kwa sababu nilishawataja huko kwenye mitandao na nilishaongea kwa niaba ya wote, nilisema, lakini walinifokea. Mnaona mtoto akikufokea sio kitu kizuri. Kizazi cha sasa hakipendi maonyo. Yaani watoto wa sasa, waimbaji wa sasa, ukitaka upatane naye na muende vizuri. Fadhali hata mdogo wangu hapa naweza nikamuonya, maana tunatoka njia moja. Naweza nikamwambia wewe unafanya nini na asinifanye chochote. Lakini waimbaji wengi nimeongea nao na nimewaonya na hata nikawakanya kabisa. Lakini kilicho nafikiri mliona clip ile nilituma inayosema oh yeah, yani vitu fulani vya ambavyo yani havipendezi vimezidi kiasi. Niliitwa nikaingizwa kwenye grupu fulani, naambiwa nijieleze, watoto wananihoji, nijieleze, mama kwa nini umesema hivyo, si tunaimba tumebana pua, kwa nini unasema si tunaimba hivyo, una maana gani? Na wengine wakanitafsiri vibaya, wakasema mama hapendi kizazi kipya. Hivyo ndivyo ambavyo najulikana. Lakini nashukuru Mungu ameanza kuinua wachungaji wengine pia kulikemea hilo kwamba hayo madudedude yamezidi kipimo. Yaani mnasimama kanisani mahali kwenye ibada zinaimbwa nyimbo mpya tu. Yaani nyimbo mpya tu. Mpya tu. Zile pambio za kwetu za wa milele wa milele Mungu wa baraka house, yani hamna. Utasikia tu rerere rerere. Sitaki kuimba wimbo wa mtu maana hii ni media. Lakini unasikia hey, ukitoka huu unafuata huu. Lakini unapoimbisha pale mbele, mimi nimekaa huku kwa watu, naangalia midomo ya watu. Wengine hawajui nyimbo, hawaimbi. Lakini basi changanyeni basi. Ukituwekea hizo mpya mbili, tuwekee na zile za zamani ambazo watu wanaweza wakaitikia. Nikufananishe na nini Bwana? Yaani imba, changanya hapo ili watu wengi waweze kuimba pia waweze kuitikia. Sasa ukiwashauri hawa watoto wetu wanakwambia mama huyu ameshakuwa kizamani, sasa hivi tunaenda na mambo ya kisasa. Lakini huko mbele watanikumbuka kwa sababu mtu mzima, wanasema mtu mzima ameona mengi. Yeah.
Kuhusu mavazi, vipini kidogo tumeona kuna baadhi ya gospel wasanii wa gospel wanavaa na tattoo.
Ndio hivyo vitu ambavyo nasema kwamba mtu kwa mfano unavaa hereni, unasema hapo, unasema oh Yesu ni Bwana. Aha. Yaani ni vitu ambavyo vinapingana na wewe. Ibani bora unyamanze tu.
Kwa hiyo hakuna support.
Au unakuja umevaa nguo ambazo yani hazieleweki. Unavaa nguo maziwa yote yako wazi hapa. Unavaa nguo yani mtu anakuona kabisa wewe ni kikahaba kabisa, yani ile kidunia kabisa. Basi chagua moja. Acha kuchanganya mambo, chagua moja, usiwe mtu wa watu wanashindwa kukuelewa kwamba wewe uko upande gani, kwa Yesu au vipi. Au unakuta wengine wanavaa vinguo vifupi sana. Siku hizi kuna sketi mpya zimeingia, hata waimbaji wengi wa praise team nyingi wanavaa sketi zinabana sana, inabana mpaka inaonyesha maumbile yako yote, paja lako ukubwa wake kiasi gani, yani inaonyesha mistari yako ya nguo ya ndani, inaonyesha mpaka hapa mbele panaonekana pamejichora kabisa. Hiyo sio Kikristo. Yani hiyo sio. Tungekuwa tunavaa hivyo babangu, nafikiri tusingefika hapa tulipo.
So unahisi sasa muwe na umoja wa kukanyana moja kwa moja kwamba kama mtu akitokea hivyo, yani kwamba mjiunge, labda muwe na umoja ambao utakuwa mtu akitokea amevaa vibaya, amefanya vibaya, mnamkanya au atoke kabisa kwenye uimbaji wa gospel, mnakoma taratibu zenu kabisa.
Yeah. Hatuna umoja na wala hatuwezi kuwa na huo umoja. Niseme tu ukweli, kwa sababu kizazi cha sasa, yani ukitaka upatane na mtu usimuonye, yani usimfokee. Watoto nyie hamtaki kufokewa, hamtaki kuambiwa. Yaani ninapokuonya kwamba usifanye hivi, mpaka wamesema huyu naye kuonya onya kila wakati, huyu naye kuonya onya kila wakati. Lakini unawaangalia unaona sasa huyu hapo kwa huyo ninatafuta nini? Yaani unamuonya mtu alafu anakugeukia. Sasa unajiuliza, hivi huyu mtoto mimi namuonya usiende njia hii, ananifokea. Sasa mimi napata shilingi ngapi pale? Unaachana naye aendelee na maisha. Lakini huduma haiko hivyo. Ukiona nimekaa miaka yote hiyo nikiwa katika huduma, huku kwa Yesu kuna kanuni zake, kuna namna ambayo inabidi uwe ili uonekane kama mtoto wa Mungu, sio kuchanganya changanya hivyo. Lakini sasa hivi watu ni juu kwa juu, yani mtu yani hataki umwambie kitu. Shapata meneja, shatoka, shaimba kawimbo, Shaparuza paruza, anakuona wewe maza umechoka, yani huwezi kumwambia kitu. Niacheni niimbe, niacheni nicheze. Umeona eh? Nikasema walisema hautaolewa, eti wewe una mikosi. Yesu uliyemtegemea amejibu maombi yako. Umeelewa eh? Naposema hivyo ni kwamba ni kweli yanasemwa, na hata wewe unayo ambayo wanayasema kwamba hautatoboa, utafanya hivi. Hiyo ni katika wimbo tu, lakini sio kwamba nina chuki na mtu na simjui aliyesema, lakini najua wanasema, kwa sababu hamna mtu asiyesemwa. So wakati mwingine tunaimba hiyo kukamilisha ule ujumbe, kwa sababu bila kusema hivyo kwenye wimbo kuna maneno yakikosa wimbo unakosa uzito. Na kuna mwingine tena unakuja wimbo mpya ambao unautoa unasema walisema. Yani nika kiunganishi tu fulani. Lakini nikijibu swali lako ni kwamba ni kweli kwa sasa kuna uimbaji ambao umeingia kwa sasa hivi. Yaani utasikia tu Mungu mtu anasema Mungu waue hao adui zangu, waue hao mbwa mwitu wakali wameniinukia.
Mwambia kuwaua.
Yaani mtu atafuta maneno yale mzinga. Mtu atafuta ile hao ni mbweha tu. Yaani ni maneno ambayo kidogo yana ukali sana, kwamba ungeweza tu kusema wanaonichukia, wasionitakia mema. Yaani ukali wa maneno umeongezeka. Na ukiyatafuta hayo maneno yapo kwenye Biblia. Sio kwamba hayapo, yapo, lakini sasa mtu anatumia hiyo rungu. Unaona, ukishaimba ukamwambia mtu huyo ni mbweha, nikamatie huyo mbweha, yani ni makali kidogo. Kwa hiyo naweza tu nikatoa ushauri kwamba utunzi, namna ya kutunga wimbo. Ndio maana mara nyingi unatakiwa ukishatunga wimbo pawe na mwalimu anayeweza kupitia na kupitia kwamba ili neno ili kali sana, toa hili, weka hili, anayejua zaidi yako, ili akusaidie kunyoosha ile mstari, kupunguza ukali wa maneno. Ni ushauri tu, lakini